Ni viongozi wawakilishi wa kila kata UWT katika mkoa wa Mara, lakini pia na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako ninaomba uwasalimie wakina mama wa mkoa wa Mara, wanatamani kusikia sauti yako. Karibu mwenyekiti.
Halo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. UWT moto moto. Wanawake moto moto. Nashukuru sana. Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuniunganisha niweze kuongea na nyinyi wamama. Nawapenda. Nawapenda sana. Nimefurahi kuona kwamba mko kwenye mafunzo ya uongozi, na mafunzo hayo ni mambo muhimu sana kwa ajili yenu na kwa manufaa ya taifa vile vile. Najua mko kwenye mafunzo ya matokeo ya sensa na makazi ya watu. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa nyinyi kuzingatia mafunzo hayo ambayo mmeyapewa, kwa sababu mafunzo hayo ni muhimu sana, yatawasaidia katika kupanga maendeleo yenu na vile vile katika kuongeza idadi ya wanachama wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kwa sababu bila matokeo hayo ya sensa hamwezi kuwasajili wanachama. Lazima mzingatie matokeo ya sensa ambayo yametolewa ya 2022, ndipo mtapata wanachama sahihi wa UWT. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mafunzo hayo yataleta manufaa makubwa kwa UWT, lakini yataleta manufaa makubwa kwenye maeneo yenu mnakoishi, kwa sababu mnapotaka ima kujenga kituo cha afya ama zahanati, mtazingatia idadi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo masomo hayo mmeyaelewa? Mmeelewa? Basi mimi niwatakie kila la heri na nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu amefanya jambo kubwa Gati. Ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kumpa imani. Ni mbunge ambaye ameamua kuwapeni mafunzo hayo kusudi mpate uelewa wa pamoja, muweze kuendesha jumuiya mkiwa na uelewa wa pamoja. Haya, basi niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana, tumesikia sauti yako, tumefurahi. Chatanda oye! Chatanda moto moto! Samia moto moto! Shomari moto moto! Mara oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, barikiwe.
Asante sana, nakushukuru sana kwa kuwapa mafunzo.
Asante mama.